Zoezi ambalo linaendelea hapa ni upandaji wa miti kwa ajili ya uhifadhi wa mazingira wa bwawa hili la Kinyasini Kisongoni. Bwawa hili linahudumia takriban hekta 180 hivi ambazo zinazunguka bwawa hili, na lenyewe lina ujazo wa mita cubic kama 700,000 hivi, ambazo mvua ikinyesha ikijaa vizuri, harakati zinaendelea hapa. Tuko na jumuiya ambayo inajihusisha na kilimo cha kisasa JUWAKIZA. Yenyewe inahusika na swala zima la kutunza mazingira, lakini wameshirikiana na jumuiya ya vijana pia katika eneo hili kwa ajili ya kuhakikisha swala zima la upandaji miti linatekelezwa vizuri. Kilimo TV tumefika hapa asubuhi kwa ajili ya kuzungumza, na nazungumza hapa na Bwana Amuri Uzi. Karibu sana hapa ili tuweze kuzungumza.
Asante.
Salamu alaykum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Vipi hali?
Hali safi kabisa.
Habari za siku?
Nzuri.
Leo tunapanda miti, jumuiya yenu. Tueleze kuhusiana na jumuiya yenu kwanza ni nini na kwa nini mmeamua kupanda miti hapa?
Jumuiya yetu sisi kwa ufupi inaitwa JUWAKIZA, ni jumuiya ya uhamasishaji wa kilimo cha kisasa. Na leo hapa tupo hapa katika kupanda miti hii adimu ambayo sasa hivi inatoweka, ambayo inaitwa miwale. Ni miti ambayo ni muhimu sana, tumeona kwamba inatoweka, kwa hiyo lazima tuilete hapa katika bwawa, ambao hii ni rafiki wa maji. Sio miti tu, ni rafiki wa maji. Hata kama maji yameingia, hii haina shida na inahifadhi maji.
Kwa hiyo kwa miaka ijayo, labda miaka miwili au mitatu, Mwenyezi Mungu akijalia, tunasema miti hii itakuwa inapatikana kwa Unguja peke yake kwa sababu imepotea.
Imepotea hii miti, historia yake tumeenda kuichukua Pemba. Kwenye jumuiya yetu tukailea kwenye kitalu pale Kibele mpaka kufikia hivi unavyoiona sasa hivi mikubwa ya kupandika. Kwa hiyo tulipata tabu sana kuitafuta. Tumeipata Pemba kwenye msitu wa Ngezi ambayo tayari tulikuta inatoweka na tumekuta huko watu wanaikatakata. Kwa hiyo tukachukua mbegu tukaziwatika na sasa hivi tumeamua kuipanda ili kizazi basi nacho kije kione kwamba kuna mwale hapa. Tumeona kwamba inapotea.
Kwa nini mmeamua sasa kuja Kinyasini Kisongoni? Tunayo maeneo mengi sana ambayo huenda mngehifadhi. Kwa nini hili eneo limekuwa pendekezo?
Ni swala zuri sana. Kwa sababu sisi jumuiya ya sisi JUWAKIZA tuna miti mingi sana ambayo tumeipanda. Ile ni miti adimu ambayo imepotea mingi sana. Sasa mingi tumeipanda maeneo ya Charawe, Cheju, lakini hii special tumeona tuilete bwawani kwa sababu ndo kuna kianzo cha maji. Kwa hiyo tunaona kwamba hapa baadaye watu watakuja kuangalia miti sehemu zote haipo, lakini hapa itakuwepo, ambayo ni mizuri na ina kazi kubwa sana hii. Hii ndio inatengeza mambo ya ngazi, mikoba. Kwa hiyo tukaona sasa lazima tuhifadhi.
Hiyo miwale inapandwa hapa, bado zoezi la upandaji linaendelea. Takriban miti 300 kama 70 hivi ya miwale ambayo itapandwa hapa katika eneo hili. Itapandwa upande huu kama ambavyo unatazama, tayari baadhi imepandwa, na muwale wenyewe ambao unazungumzwa huu ndio muwale wenyewe ambao unazungumzwa na ambao inapandwa. Ni miti adimu sana, imepotea kitambo kirefu, na miti hii sasa hivi inapatikana Pemba, lakini kwa Unguja hapa tunaweza kusema baada ya miaka miwili au mwaka mmoja na nusu hivi, eneo hili la Kinyasini Kisongoni katika bwawa hili ambalo linahudumia takriban hekta 180 linaweza likawa ndio eneo pekee ambalo miti hii itapatikana hapa. Na kama unavyotazama mandhari ya bwawa, bwawa sasa hivi limejaa, linaruhusu na kila kitu kiko vizuri zaidi. Lakini tumeambiwa katika upandaji wa miti ipo jumuiya ambayo ni ya vijana imehusika hapa kwenye upandaji wa miti. Salamu alaikum.
Waalaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Kwa jina naitwa Warda Hatibu Hamisi, ni mkurugenzi mtendaji wa taasisi hii inaitwa Kijana Amka Wajibika Organization, taasisi ambayo miongoni mwa shughuli zake ni kushughulika na uzuiaji wa mabadiliko ya tabia nchi. Kwa hiyo tunapanda miti katika hili bwawa la Kisongoni, tushapanda miti zaidi ya 5,000 tukishirikiana na afisi ya misitu wilaya, watu wa JKU pamoja na jamii na taasisi nyingine binafsi. Lakini hata kama tuna changamoto, tunafurahia kwamba tuna mashirikiano na jamii, wanaona kwamba miti ina umuhimu, lakini ina faida pia kwa jamii kwa ujumla, na ukizingatia katika hili bwawa letu eneo kubwa lilikuwa lipo wazi. Lakini tunaendelea kupanda, tunaendelea kuhamasisha. Miti mingi ilikufa, ilikuwa kwa sababu ya maji, lakini mara hii tumeona tujiongeze zaidi, tutafute miti ambayo inaendana na mazingira.